Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka.
Yes, bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, unaendelea kuenjoy harakati zetu, au sio? Sasa bwana, kuna mwamba moja ambaye amezua mjadala siku ya leo kwenye mtandao wa Instagram. Jamaa anauliza, anasema kwamba je, kama ikitokea mwanamuziki Mbosso Khan, Mbosso mzee wa Selemani akiondoka pale WCB kwa Diamond Platnumz, je, Mbosso atatoboa kwenye muziki ama itakuwaje? Kwa sababu gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania imekuwa ni gemu ambayo ina ushindani mkubwa kweli kweli. Nadhani mtazamaji unaona, wadau mbalimbali mnaona namna ushindani ulivyo kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava. Ukienda upande wa Rayvanny kama hivyo, anatamba na ngoma yake ya Sensema. Mle ndani yuko Harmonize anasema kwamba hakunaga machinga mshamba, hakunaga Konde Boy mshamba. Wakati huo Rayvanny anasema kwamba hakunaga Mwaisa mshamba. Kama hivi unavyoona, wakina Harmonize. Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Harmonize mpaka leo mwamba amesimama. Mwamba ana disconnect ngoma hiyo ya Harmonize featuring mwanamuziki Marioo. Harmonize tangu atoke upande wa pili, yani WCB ambako Mbosso yupo, Harmonize mpaka leo bado amesimama kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize anazidi kukimbiza kweli kweli, na alitoka kule kule kwa Diamond Platnumz. Maswali yako hapa kwa Mbosso. Mbosso akiondoka kwa Diamond Platnumz atapotea kwenye game, atapepea kwenye game? Nadhani mtazamaji unakumbuka maneno ama mambo ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize kuhusu changamoto ambazo alikuwa anapitia akiwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Harmonize alizungumza akasema kwamba ilifika muda Diamond anamwambia nipe mkono tushindane. Huniwezi kiserikali, huniwezi kiuchumi, huniwezi kiuchawi. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Harmonize ilifika muda na kwambia bwana, mambo yasiwe mengi. Harmonize aliamua kung'atuka, mpaka leo hii mwamba amefungua lebo yake ya Konde Gang na inafanya vizuri. Je, Mbosso akitoka WCB, Mbosso atafungua lebo yake ama itakuwaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi mjadala unazidi kupamba moto. Mbosso akifungua lebo yake itasimama kama ilivyosimama lebo ya Harmonize na wasanii wengine? Maana kutoka kwa mtu kunahitaji kujipanga. Harmonize alijipanga anavyosema yeye kwamba alijipanga. Je, Mbosso na yeye anasubiri ajipange ndio aondoke ama inakuwaje? Kwa sababu amekaa pale muda mrefu kweli kweli, bado mashabiki wanauliza kwa muda ambao Mbosso umekaa kwa Diamond Platnumz, umejifunza vingi, umeachia ngoma nyingi na zimeenda kweli kweli, unafanya vizuri, japo hatuoni Mbosso ukiandaa show yako wewe kama wewe kwamba leo Mbosso ana show Sumbawanga, ana show Mbeya. Mbosso kama Mbosso, hizo ni show za ndani. Mashabiki wanauliza, hawaoni Mbosso akiandaa tamasha lake yeye kama yeye, hawaoni kolabo za international Mbosso akifanya, labda Mbosso afanye kolabo ama nyimbo na mwanamuziki kutoka Marekani.
hata awe tu mdogo mdogo, ili mradi awe na jina kwamba Mbosso anaweza akajizolea mashabiki kutoka Marekani kupitia yule msanii. Lakini mpaka leo Mbosso bado mashabiki wanadai, wanasema kwamba Mbosso bado hana kijiji, kwamba Mbosso akiondoka pale maana yake ndo kwisha habari. Nadhani wengi mnaona maoni kwenye mtandao, kila mtu anazungumza lake kuhusu Mbosso, kwamba bwana Mbosso inakuwaje, umekuwa kwamba Mbosso imekuwaje, umekaa kwa Simba la Masimba muda mrefu kweli kweli. Je, labda kwa mwaka Mbosso umepangiwa uachie nyimbo ngapi ukiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote? Maana tuliona pale Harmonize, Konde Boy, mzee wa Disconnect, Harmonize aliweka wazi kwamba yeye wakati yuko pale aliambiwa kwa mwaka atoe ama aachie nyimbo mbili tu. Narudia, Harmonize aliongea kwamba wakati yuko WCB mkataba ulikuwa unasema kwamba aachie nyimbo mbili kwa mwaka, lakini kwa upande wa Mbosso hajawahi kuweka wazi kwamba amepangiwa aachie ngoma ngapi kwa mwaka. Je, ngoma hizo ama nyimbo hizo zitamfikisha kimataifa ama itakuwaje? Kwa sababu kufanya kazi kwa kupangiwa kuna madhara yake. Kuna kupoteza mashabiki, kuna kupoteza ushawishi kwenye muziki. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vitapungua kwa upande wako, kwa sababu mashabiki wanatamani kuona muziki wako, mashabiki wanatamani kusikia nyimbo, lakini msanii anakaa mwaka mzima anaachia nyimbo mbili. Yaani ukiachia nyimbo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 ama 11 ndio unaachia ngoma. Yaani hii miezi ya katikati hii unakuwa mzee babu na kulabata tu. Show hazionekani, nyimbo hazionekani. Inakuwaje hii? Ndo maswali yanazidi kuwa ni mengi kwa upande wa mwanamuziki Mbosso Khan, Mbosso mzee wa Selemani, kwamba kiondoka pale WCB kwa Diamond Platnumz mwamba ndo kwisha habari ama itakuwaje? Kuna jamaa moja alicomment pale anasema kwamba Mbosso jitafakari, siku ukiondoka hapo ama mkataba umeisha utakuwa na nini Mbosso? Utakuwa na nini Mbosso ambacho utaonyesha kwamba wakati nipo kwa Diamond Platnumz WCB nilivuna hiki, nilipata hiki, nina mjengo huu, nina maekari maeneo nimevuna nikiwa pale, ama ndo itakuwaje? Mbosso huko uliko nadhani unaona mjadala unavyoendelea kupamba moto. Mjadala ni mzito kweli kweli kuhusu Mbosso Khan, Mbosso Khan, Mbosso. Kuna jamaa anasema kwamba anaitwa nani? Anaitwa BOB Jackson. Huyu bwana anasema kwamba yeye ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Anaomba kuuliza, je, Mbosso mpaka sasa hivi labda akaunti inasoma kiasi gani, kwamba ukiondoka pale utasimama wewe kama wewe. Lakini Mbosso kama Mbosso bado mpaka sasa hajawahi kuweka wazi mkataba wake unakwendaje, miaka mingapi pale upande wa pili WCB, kwamba mkataba wake unasoma miaka mingapi, alisaini miaka mingapi au maisha. Mashabiki wanauliza. Kuna jamaa, ngoja kwanza hapa ni scroll chini kwenye Instagram hapa kuna page moja ya udaku. Kuna page moja ya udaku hapa maarufu kweli kweli. Kuna jamaa moja anaitwa Fexi. Huyu bwana anasema kwamba Mbosso, tuambie ukweli, ulisaini mkataba wa maisha ama ulisaini mkataba wa miaka 10? Je, umepata manufaa gani mpaka sasa?
Hatuoni show za ndani Mbosso ukipiga, hatuoni show za nje Mbosso ukipiga. Mbosso kimya mpaka sasa bado kama hayupo. Watu wanauliza maswali mengi kweli kweli. Mimi sasa cha kufanya mtazamaji, niwaachie watazamaji wadondoshe comment hapo chini. Je, Mbosso akiondoka kwa Diamond Platnumz mwamba atapotea kabisa kwenye game ama itakuwaje? Ama atasimama kama alivyosimama Harmonize? Ndio kitu ambacho tuendelee kudondosha comment hapo chini. Kama Mbosso atasimama kama Harmonize basi itapendeza, kama akipotea basi, lakini wengi hawapendi Mbosso apotee. Mbosso ni mwanamuziki ambaye anakubalika. Mbosso mwanamuziki anafanya vizuri na anapendwa kweli kweli. Kikubwa ni kwamba tuendelee kufuatilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, tuone itafika wapi. Na hii ni PTV.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.